Kulikuwa na mzee ambaye alikuwa na hekima nyingi sana, na kila jambo ambalo aliulizwa ama kila shida ambayo ilipelekwa mikononi mwake aliweza kuitatua. Na kijana mdogo akaamua ya kwamba siku moja atamfanya aonekane hata yeye sio mwerevu kama vile alikuwa anajipeana. Na kwa hivyo akaenda kwa huyo mzee akiwa amebeba mdudu katika mkono wake, na akamuuliza, niambie, huyu mdudu ako hai ama amekufa? Akiwa na lengo ya kwamba akisema ako hai atamfinya kwa mkono amuue, na akisema amekufa amwachilie. Lakini huyo mzee alimpatia hekima ya wakati, akamwambia inaambatana na wewe, it depends on you. And brethren, I have the word from the very presence of God for 2026. But whether it will work for you, it depends on you. Bwana Yesu asifiwe. It will work for you if you are willing to work. Kama lile neno nitazungumza hapa, wewe utalifanyisha kazi katika maisha yako, nataka kukuhakikishia ya kwamba kuna jambo jipya litatendeka katika maisha yako. Mwaka uliopita kuna jambo nilizungumza hapa, na kwangu mimi nikaliandika kwa herufi kubwa, na niliitisha jambo ambalo ni ngumu, na nikaambia Mungu, kama hili jambo lilitoka kwako utalitenda kwangu. Na kwa sababu lilitendeka na lilikuwa jambo ngumu, ninajua hata wakati huu hili jambo litatendeka. Katika kitabu cha Ufunuo 21, Ufunuo 21 aya ya 5, Biblia inasema hivi: Then he who sat on the throne said, Behold, I make all things new. Behold, I make all things new. And he said to me, Write, for these words are true and faithful. Tumesimama ama tumeketi katika nafasi ambayo Mungu anataka kufanyia kila mmoja wetu jambo jipya. Mungu amejiandaa ili tusahau ya kale, kwa sababu anatuambia andika hili jambo, kwa sababu ni jambo la haki na ni la kweli, ya kwamba nitatenda jambo jipya, tazama litachipuka. Lakini nimesema na nataka kurudia ya kwamba hata kama hili jambo ni la kweli, uhakika wake utathibitishwa na ni nini utafanya na hili neno. Mwaka wa 2026 kuna mambo ambayo Bwana anataka kufanya miongoni mwetu, na ametuandaa katika mahali hapa ili atupatie a spiritual direction, a spiritual momentum, and hopefully to arouse dissatisfaction with the comfort we have experienced in the years we have lived. Unajua, kila mmoja wetu ninajua kuna hisia amewahi kuwa nazo kuhusu maisha yake. Kila mmoja wetu ambaye unaona ameketi hapa, usijali kiwango ambacho anakaa ndani yake. Kama ungemwangalia katika roho yake, kama angefunguka akuongeleshe, kuna ndoto ambazo anakuwaga nazo. Kwa wengine, kadri ya vile muda umeendelea kusonga, hizi ndoto zimeendelea kufa. Hisia ya zile ambazo alikuwa anasukumana nazo akiamini anaweza kuwa, vile muda ulionekana kuyoyoma, aliziachilia. Katika wasanii ambao ni tajika katika sehemu ya mlima, kuna mama mmoja ambaye anaitwa Wanjiru, anajulikana sana, Wanjiru wa GP. Na kuna wimbo ambao aliimba muda kidogo uliopita, na nadhani huu ni wimbo ambao kama kila mmoja wetu angeuelewa. Na alikuwa anasema, umejaribu hilo jambo mara ngapi ukashindwa, inuka ujaribu tena. Umeota ndoto mara ngapi na hiyo ndoto haikufanyika, simama ota ndoto tena. Na wapendwa, asubuhi ya leo tumaini langu na la Roho Mtakatifu ni kwamba mambo ambayo umejaribu mara nyingi ikakushinda, kutokana na ujumbe wa siku ya leo utasimama ujaribu tena. Ndoto ambacho uliachilia wakati ulikuwa unaona kama kuna mambo inaweza tendeka katika maisha yako, hizo ndoto nataka mwaka huu uote ndoto ingine tena, kwa sababu hata wale ambao Mungu alifanyia mambo makubwa hawakuota ndoto moja. Yosefu aliota ndoto mingi, zingine zilichukua muda, lakini hakufa moyo. Badala ya kuzimia, aliota ndoto kubwa kuliko ile ambayo alikuwa ameota. Asubuhi ya leo, kwa mwaka wa 2026, nataka uote ndoto kubwa, ndoto ambayo ni Mungu peke yake anaweza kutimiza, ili atakapoitimiza hakuna mtu mwingine anaweza chukua hiyo credit. Na mwaka huu I want to make you uncomfortable in your status quo. Mahali ambapo umefikia na ni kama umetosheka, sio kwa sababu huoni kama, ni vile tu umeona vile majira imekaa, ukatulia ukasema basi kama ni hivi nimekubali. Siku ya leo nataka tuanze kukataa hali zingine ambazo zimekuwa sehemu yetu. We want to leave our comfort zones. You know, I'm not saying you are doing badly. What I'm saying is we can do better than what we have done. There is still some more ground that we can cover. But you see, until you are hungry for more, until you want it so badly, until you feel dissatisfied with what you are and where you are, you will never strive to fight. Every time our famous athletes wanajulikana dunia kote, wakijua ya kwamba kuna michezo ile wanaitaga the Diamond League, wanajua ama kuna hizi marathon za kidunia.
Hawasemi sisi ndio tulishinda mwaka uliopita, hata mwaka huu tutashinda. Kuna kitu huwa wanafanya. They go to a camp. They go to a camp. In that camp, the government pours every resource to make sure everything they need is made available. And they train, and they do a lot of hard work, and they are made to live in good conditions and environment. But let me tell you something. Being in a camp cannot make you a winner. Until you leave the camp and you go now and fight for what you want. Churches are not areas of receiving things. They are camps to prepare you. But some of us have become comfortable in the camp. You know, camp ni kuzuri. Kila kitu kinapeanwa na serikali inafanya nini? Inalipia. Lakini huwezi shinda mbio ukiwa kwa camp. Ni lazima utoke kwa camp, uende kwa uwanja ukapigane. Hapa tumesikia maneno mengi, neno la Bwana limezungumzwa kwa uasi. Lakini kama hautatoka uende ukalifanyishe kazi, Jumapili hiyo ingine urudi kwa camp, you will never ever win a race. The promises in the Bible must spur us to wake up and fight for our destinies that were predestined. Zile ahadi ambazo Bwana ametupatia lazima zitufanye tuamke, tusisimuke. Na unajua kuna mambo siku hizi chache ambazo nimekuwa nikitafuta Mungu kuhusu siku ya leo. Kuna mambo nimejua imenistua. Hivi ndivyo Biblia inasema katika kitabu cha Deuteronomy chapter 8 verse 18. Deuteronomy chapter 8 verse 18. The Bible says, and you shall remember the Lord your God, for it is he who gives you power to get. What does God give you? He gives you power to get. God does not give people wealth. It is a surprise to me. Umewahi omba Mungu akupatie shamba? Hapeani. Umewahi omba Mungu akupatie gari? Gari, Mungu hana magari. Kile mtu Mungu anapeana ni nguvu ya kupata hiyo kitu unataka. It is God who gives you power to get wealth. But what is power? Is it energy in motion? There has to be some motion before power performs its function. Kwa hivyo, kuna watu wengi sana wamejawa ndani na uwezo wa kufanya mambo, lakini they are stationary. They are inert. Wamesimama katika mahali moja, kwa hivyo hawawezi pata kitu. Mwaka huu tunataka tuinuke, tuanze kufanyisha hii nguvu ambayo Mungu ametupatia ya kuweza kufanya mambo. God has given us divine enablement to become. But it depends on you. Ambia neighbor, finally, it depends on you. It is what you will do with the power. And the Bible says that he may establish his covenant which he swore to your fathers. God cannot establish his covenant until you use his power to gain wealth. Na unajua, ilinistua wakati Mungu tumetulia, tukiwa hatujatumia hii nguvu, Mungu anakasirika. Mungu anakasirika. Jeremiah chapter 29 verse 11. Everybody knows Jeremiah 29:11. I know.
the plans I have for you, saith the Lord. Plans for welfare and not for evil, to give you a future and to give you a hope. Then, tuendelee ile verse 12. Then you will call upon me and go and pray to me, and I will listen to you. God has good thoughts. And the reason he has good thoughts ni kwa sababu he has already given you the power to get what you want. He is thinking about how you can use this power yourself so that you can become what he wants you to become. And he wants you to be violent. He wants you to, what does the Bible say in Matthew chapter 11? I think it's verse 12. From the days of John the Baptist until now, the kingdom suffereth violence, and the violent take it. If you want anything, take it by. God is not giving things freely. That is why all of us are children of God, but all of us are not equally blessed. It depends on you. And let me tell you something. God has put a deposit in each one of us which he can be able to use to become greater than he is. And he gets very annoyed. Zephaniah chapter 1. Zephaniah chapter 1 verse 12. Things that have surprised me. Zephaniah, and it shall come to pass at that time that I will search Jerusalem with lamps and punish the men who are settled in complacency. Yaani Mungu amekupatia uwezo wa kupata utajiri na wewe umetulia katika hali ambayo uko nayo, na umesema Mungu hawezi fanya kitu mzuri na Mungu hawezi fanya kitu baya, sisi tuko sawa. Biblia inasema naye Mungu akachukua taa. Na sijui ni wangapi wetu ambao tumejificha tukiwa kuna vipawa ziko ndani yetu ambavyo Mungu angetumia ili zitufanye kitu kubwa, lakini hatuzitumii, zimefichwa ndani yetu. Those who belong to Overcomers family, niliwahi sema ya kwamba it's not the rich, I mean it's not the educated who get rich. It is not the old people who get rich. It is not the young people who get rich. It is anyone who discovers what God has placed in him. Si kuna mtu anakuwa milionea kwa kukimbia 100 meter. We ndugu, 100 meter inakimbiagwa na dakika ngapi? Hii mzee yetu ambaye siku hizi he is the fastest man in Africa, anaitwa Omo, ni wa kutoka area ya kukula ugali. Omanyala. Omanyala anasemaga on your marks in 9.15 seconds akaunti yake imeandika ngapi? Millions. Hiyo ni kusoma. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vile he discovered. Now the challenge, wapendwa, simushike hii kitu. The challenge is discovering his deposit. And the deposit, Brother Maina, nitakaribia hapa nikuzungumzie wewe, ni tunaelewana. Deposit inafanyiwa kazi. Unafikiria alipotimuka mara ya kwanza alitimuka na 9.15? Alitimuka na ngapi? Watu walisema hakuna Mluhya ambaye amekula ugali anaweza chomoka namna hii. Si ni kweli? Hata kama watachomoka, tuligojea Wakalenjin, lakini Mluhya, na ukimuona ni kumaanisha mzee aliwachana na ugali na ingoho. Yani unajua anasikia mwito Anasikia mwito wa ingoho na mwito wa kukimbia, na zote haziwezi kuambatana. Lazima uache moja ukimbize hiyo ingine. Wewe ulikimbiza nini? Amen. Kwa hivyo na wewe tosheka na mapeni kwa mfuko na ugali mingi kwa sahani. Ndio hiyo. The Bible says concerning Jesus, for the joy that was set before him, he endured. For every benefit you will get, you must endure something. The problem with many of us, our children in school, they are not willing to endure a lot of studies. And so they are satisfied with mediocrity. Siku ya leo, nataka kusema ya kwamba tumefika mahali God will punish those who are settled in complacency. Can God punish? Oh yes, he does. Do we have an example? Yes. Kuna watu mmoja alipewa talanta 5, huyo mwingine akapewa 2, huyo mwingine akapewa wamoja. Aliporudisha moja aliambiwa nini? Wewe ni mtumishi ambaye sio mwaminifu, pokonya yeye hiyo, na huyo apelekwe wapi? Apelekwe nje mahali kuna kusiaga. Ndio hiyo. Kuna wengine wetu hali ambazo tuko nazo ni za kusiaga, kwa sababu hatutumii zile ambazo Mungu ameficha ndani yetu. Hallelujah. So my message for 2026, Deuteronomy chapter 1, verse 6 to 8. Deuteronomy chapter 1, verse 6 to 8. The Lord God, the Lord our God spoke to us in Horeb, saying, you have dwelt long enough at this mountain. Turn and take your journey and go to the mountains of the Amorites, to all the neighboring places in the plain, in the mountain and in the lowlands, in the south and the sea coast, to the land of the Canaanites and to the Lebanonites, as far as the great river Euphrates. See, I have set the land before you. Go in and possess the land which the Lord swore to your fathers, to Abraham, Isaac, and Jacob, to give them as their descendants after them. 2026 is the year to break camp and advance. The year to break camp and advance. Tumekaa katika Horeb kwa wakati wa kutosha. Mungu amesema, mumesikia neno mara nyingi, break camp and do something. Hata tumesikia maneno mingi, lakini mwaka huu we break camp and advance. You see, Horeb is the mountain of the Lord. In other words, it is Mount Sinai. It is the place of God's presence. Hapa Mungu anawaambia mumekaa vya kutosha. Walikuwa katika uwepo wa Bwana. Sinai ndio Musa alitoa zile amri 10. Sinai hapa, Horeb hii inaitwa Sinai, ni mahali ambapo wakati walitoka Misri, hapo ndipo walikutana mara ya kwanza, na uwepo wa Bwana ukawa pamoja nao. Na kutoka hapo kwa siku 11 peke yake wakasimama mahali paliitwa nini? Kadesh Barnea. 11 days from Horeb to the place of crossing over. Hapo wakatengeneza kambi ingine na wakapenda kambi Wakaanza kuambiana, kabla badala ya kwenda bila kujua kule kunakaa namna gani, let us send spies. And they sent the spies. Listen to me carefully. Listen to me carefully. They sent spies. And the spies gave a negative report. And when they gave a negative report, God sent them back. And their work now became waking up in the morning, moving around Mount Horeb, and settling down in that camp. For 39 years, they were making a lot of movement, but they were achieving nothing. Mungu akawaangalia, akawaambia, mumekaa katika hii hali ya kuwa katika uwepo wangu, kuwa na pamoja na neno langu, lakini hakuna kitu unafanya. Kwa hivyo, break camp and advance. In 2026, I came to tell everybody, break camp and advance. Umesikia maneno mara nyingi, sasa break camp and move. Kile Mungu amekuwa akiweka katika roho yako, saa hii ni saa ya kuifanyisha kazi. Amen. So in 2026, God is saying to us, turn and take your journey. Break the camp. Now, breaking camp means get away from the familiar. Get away from the familiar. Some of us, to get to our mountain, to get to our destiny, there are things we must give up. Some of us, you must leave some of your friends. Amen. Kuna marafiki wengine ambao itabidi uachane na wao, kwa sababu ukiwaambia uko na ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Si saa hii umeambiwa ni wakati wa kuvunja kampu. Mkienda nyumbani, sema na pastor ako na maneno mingi. Ati amesema tena nini? Ati tunavuja nini? Tuvuja kambi. Wewe unaona tukitajirika sote. Utaona hata mimi ni vile tu nilikuambia kwa sababu nilikuwa nimeona kama ameni confuse hapa. Wewe unaona inaita namna gani? Kwambia wachana na pastor afanye kazi yake ya kuhubiri, na sisi tuendelee na ile kazi yetu Mungu alitupatia. Kuna marafiki lazima uachane na wao katika jina. Kuna hali ambazo lazima ubadilishe. Amen. Kuna tabia ambazo lazima. Amen. Ni kama Roho ameninenea nikiwa hapa. Ile mahali unataka kwenda, kama kuna mahali unataka kwenda, lazima uangalie wale watu walifika hapo wako na tabia gani. Amen. Nitarudia. Ili ufike mahali ambapo unaania kufikia, lazima ujue wale walifika mahali hapo walikuwa na tabia gani, ili uanze kuziiga. Amen. Kama unataka kukua mchezaji wa mpira wa kulipwa, lazima uamuke asubuhi na mapema uende ukafanye nini? Mazoezi. Kama kuna mahali unataka kwenda, chunguza. Kama unataka kuwa successful kwa biashara, angalia wafanya biashara mashuhuri wanafanyaga nini. Amen. Iko hivyo. It is time to break camp and advance. Let go of the familiar. Face some uncertainties. You know, some people like comfort. Wapendwa wanapenda comfort. Saa zingine ili ufike mahali unataka kwenda, kuna vitu lazima ujinyime. Unataka kuanza biashara, lazima utengeneze capital. Ambia neighbor capital. Ati inaitwaje? Mtaji. Amen. Unasikia unahitaji nini? Na unajua, na kama huna mtaji utafanya nini? Ati ukope, ulipe na nini?
Bwana Yesu asifiwe. Unajua kama nataka mtaji na sina mahali ya kukopa kwa sababu watu hawanijui, ninaweza punguza. Pigieni msee makofi. Punguza kwenda Skinners. Amen. Badala ya protein ya kutoka kwa nyama na kuku na samaki, hata maharagwe, apia neighbor, maharagwe inakuwaga na protein. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unasema mwaka huu protein ambayo itakuliwa kwa familia yangu ni protein ya bosho, na hiyo pesa ilikuwa ya nyama inaingia kwa saving katika jina. Wewe unafikiria kama ni mzee anasema hivyo, mama hataleta shida, watoto hataleta shida? Those are the challenges of going. Si nilikwambia kuna vitu utawasha? Na kama unakaa 3 bedroom, ukipunguza bedroom moja ikuwe ndio savings, unaweza make savings. Bwana Yesu asifiwe sana. To break camp, it means trusting God beyond what you are sure about. Ni kuaminia Mungu hata vitu ambavyo huna ukweli wake. Ni kufungua biashara. Brother Maina, kuna wakati nilikuja hapa ulikuwa unafanya biashara, sijui kama bado unafanya. Wakati ulikuwa unaendea zile vitu tutaziita 2x, mlikuwa mmekubaliana na watu watanunua? Yeah. Maina, unanunua vitu na hamjaongea na mtu ya kwamba atanunua. Yes. Bwana Yesu asifiwe. That is breaking the camp. It is doing something, trusting God beyond the obvious. Na kwa sababu siku ya leo sitaki kuchokesha watu, nataka kuwaonyesha watu watatu who broke the camp. Walikuwa katika mahali haukuwajua majina, hawangejulikana until they decided to break the camp. Number one, Abraham. Abraham, in the book of Genesis, chapter 12, verse 1 to 4, the Bible says, "Now the Lord had said to Abraham, get out of your country, from your family, from your father's house, to a land that I will show you. I will make you a great nation. I will bless you and make your name great, and you shall be a blessing." Amen. Let us repeat it from verse 1. Let us look at it slowly. Now the Lord had said to Abraham, get out of your country, get out of your family. From what is he telling you? Get away from the familiar things. Go to the unknown. Go to a country that I will show you. Let me tell you, wale ambao mwaka huu tutamiliki miliki zetu ni wale ambao tutakuwa tumekubali kuacha mahali ambapo tumezoea. And by the way, God has never blessed a man in his country. He always tells him to move. Watu wa angalia neighbor uone kama ni amequalify. Alihama, muulize kama alihama. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapenda watu ambao wanafanya nini? Kwa sababu wakihama hawajui, wanagojea Mungu. Amen. Unajua wakati wa ordination mlistua watu. Unajua watu wa kwetu walikuwa wanatafuta waone watu wa kwetu.
Wakaangalia wakaona hakuna mtu wa kwetu hata, kwa sababu tuliambiwa tuhame, tuende mahali tutaonye. Kumbe ni nyinyi tulikuwa tunaletewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Now get away from the familiar. Now this is the message I have for you today. Let me see, let me see. This is what Abraham departed as the Lord had spoken to him, and Lot went with him. And Abraham was 75 years old when he departed from Haran. 75 years. Unaambiwa simama, toka kwa baba, toka kwa mama, toka kwa watu wenu, enda. Na Mungu hampatie gugu, hakumpatia gugu. Najua mkiambiwa mwende mahali mnasema nipatie pin. No pin. As you start moving, God will show you where to go. Tell your neighbor, God will meet you on the way. God meets people on the way. Kama umeamua ya kwamba utarudi shule, usiulize pesa itatoka. Wewe enda register shule, mtakutana na Mungu huko. Enda fungua biashara, mtakutana na Mungu huko. Amen. It is time to break camp and advance. What is the message? This is the message. He left his country, his kindred, and his comfort. He moved without knowing where he was going. He obeyed before understanding, because destiny demands departure. Ambia neighbor, destiny demands departure. Ili Mungu akuunganishe na hatima yako, lazima uanze move. Ni kutembea. So mwaka huu tunataka kuona watu wakifanya nini? Wakitembea. Start something new. Do something new. Change something. Tell somebody, change something this year. Dream something. Amen. Come on, everybody. Have a new idea. Start exercising something. Listen to God and move. Na usigojee sana mpaka Mungu akueleze kila kitu. Utajulia. Simon, utajulia mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Utajulia kama tungegojea mpaka tujuane na nyinyi, tungekuwa tumefungua hii kanisa. Kweli mlinijua? Tulijuana na nyinyi. Wakati tulianza kumove, naye Mungu akaanza kukuleta. Sasa tuko hapa, tuko siseme tuko Hata wewe mwaka wa 2026 ninatangaza katika jina la Yesu, ukianza kumove utakuwa pamoja na baraka yako. Unapo move naye Mungu aanze kumove baraka, mkutane. Ambia neighbor, move. Meet the Lord along the way. Mfano ya pili, na ni kama hii kitu naona mnaelewa. Hii kitu naona mnaelewa. Number 2, Moses. Unajua nawaambia watu ambao mnajua ni wakubwa. Mnafikiria walianza wakijua ni wapi wanaenda? Hawakuwa wanajua, walikuwa kama wewe. Wewe hata uko mzuri, mimi nakueleza ya kwamba ukitaka kwenda kufungua duka, mimi na Osborne na nani mwingine na timu tutawaonyesha mahali isiri iko. Musa hakukuwa na mtu ya kumuonyesha isiri. Ukitaka kufungua maguo, tuko na watu ya maguo hapa. Ukitaka pikipiki, tuko na watu wa pikipiki. Ni nini unataka kuja unione? Nitakueleza nani atakueleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Come on, Bwana Yesu asifiwe. Do something. Ambia neighbor mwaka huu, do make a move, and God will make a move towards you. But he will not move until you move. Amen. Mheshimiwa, si ni kweli? Hubiri hapo nyuma, ambia watu waanze kumove. Exodus chapter 3 from verse 1 to 10. Now Moses was tending the flock of Jethro, his father-in-law, the priest of Midian. Now Moses was comfortable. Number 1. See, ili afike kwa Jethro, alikuwa ametoka Misri na alikuwa anakipishwa.
Ni kumaanisha alipopita the wilderness, he escaped. They could not get him. Naye Mungu katika wema wake akampatia job. Amen. Do you know some of us, the reason we will die poor is our job. Kitu ya pili alimpatia. Ukisikia Jethro akiitwa father in law ni kwa sababu alipata bibi. Na unajua ukipata kazi na upate bibi, kutulia ni rahisi. Si ni kweli? Alipata bibi na akapata kazi. No, namba 3, akapata kazi, akapata bibi na akapata utulivu. And he rested. Some of us, that is the problem we have. Things look like they are comfortable. But the problem is we are comfortable at a very low level. God wants to move up. So what did God do? And he led the flock to the back of the desert and came to Horeb, the mountain of God. The same Horeb. He came to Horeb. Mahali Mungu alisema, mumekaa hapa kwa muda wa kutosha. Mungu hataki ukikuja katika uwepo wake udumu tu pale. Anataka akikupatia maagizo uanze kwenda. Tuendelee. And the angel of the Lord appeared to him in a flame of fire from the midst of the bush. So he looked, and behold, the bush was burning with fire, but the bush was not consumed. Verse 3, then Moses said, I will now turn. Let us read together. I will now turn. Ambia neighbor, mwaka huu turn aside. Turn aside. The success factor for your 2026 year is you are turning aside. Turn away from the wife, turn away from the job, turn away from the in-laws, and do something special with your life. Let me turn around and see. I am sending everyone in this church. Go and turn around. Turn aside. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na kazi, si unaweza pia kuajiri mtu mwingine akufanyie kazi nyingine na akupatiage faida. Katika jina, ambia neighbor, turn aside from the job. Unaweza nunua nini? Baba Grace, niambie watu wanunue nini? Nisaidie. Upee mtu mwingine ili wewe bado unaendelea na kazi na yeye anakufanyia kazi, mishahara inakuwa mingapi? Ambia neighbor, turn aside. 2026, do what? Break the camp and turn in Jesus' name. Amen. What is the lesson? Comfort can delay your calling. Kama hakuturn aside, angetumwa. Mungu angemuongelesha. Listen to me. Until you turn aside, God will not speak to you. Number 3, and finally, Joshua. Joshua chapter 1, verse 2 to 3. The Bible says, Moses, my servant, is dead. Now, therefore, arise and go. Now, I want to say something about this man of God called Joshua. Joshua was mourning because the man who had died was his leader. But God tells him, no, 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 don't mourn. Joshua, do this. Arise and move. Some of us are mourning opportunities that we lost. God is telling you, arise and start moving forward. I don't know how many things you have tried and they have failed. Stop mourning. Wakati unaambiwa uanze kitu mpya, wacha kusema mambo ambayo ulijaribu ikafanya nini? Ikashindikana. Arise and start moving. Bwana Yesu asifiwe sana. Comfort will delay your blessing. If you are not going to hear the voice of the Lord, if you are not going to cross over, if you are not going to move into a new season of your life, then 2026 is not going to be a blessing to you. So I came to declare to you, year 2026, break camp, and it is time to do what? To advance.